Karibuni sana kwenye live ya leo. Kwa majina naitwa Andrew Ruela, ni moja kati ya team member kutoka Online Profits, fanya kazi na Dr. Said. Kwenye live ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na jinsi ya kupata idea nzuri ya biashara, na kama umeshakuwa ukitufuatilia unafahamu kwamba sisi tumejikita katika biashara ya kitaalamu kwa maana ya expert business. Kwa hiyo I hope unalielewa hilo. Okay, tunaenda kuanza session yetu ambapo kama tulivyoahidi leo tutajifunza jinsi ya kupata wazo zuri la biashara au jinsi ya kupata idea nzuri ya biashara. Sasa katika kupata idea nzuri za biashara, kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia, by the way, kabla tujaenda huko, kwa ambao mnifahamu kwa majina naitwa Andrew Ruela, ni msaidizi wa Dr. Said Said katika mentorship program yake. Kwa hiyo kwa ambao mnifahamu, kama nilivyojitambulisha kwa majina naitwa Andrew Ruela, ni msaidizi wa Dr. Said Said katika mentorship program yake. Kwa ambao mfahamu kabisa, sisi tunaitwa Online Profits ambao tunawasaidia wajasiriamali wa Tanzania kuweza kujenga biashara za kitaalamu mtandaoni. Kwa hiyo sisi tumejikita katika upande huo, ni tunazungumzia biashara za kitaalamu mtandaoni. For the sake kwa ambaye hajui, tunaposema biashara ya kitaalamu mtandaoni ni vipi, ni kwamba kuna aina mbili kubwa za biashara ambazo mtu unaweza ukafanya. Biashara ya kwanza ni commodity business, ambayo ni biashara ambayo watu wengi wameizoea, ambayo imejikita kwenye kuuza bidhaa au huduma fulani. Kwa mfano, let's say kuna mtu anauza sabuni, hiyo ni commodity business. Mfano mtu anauza soda, hiyo ni commodity business. Kwa hiyo hizi ni biashara ambazo zina ushindani sana ukilinganisha na expert business. Kwa hiyo commodity business ni biashara ambazo tunasema ushindani wake ni mkubwa, na mara nyingi kinachotokea ni kwamba ambaye ana mtaji mkubwa anakuwa na nafasi nzuri ya kuwin, kwa sababu anaweza akanunua malighafi au akanunua hizo bidhaa kwa bei ya chini, kwa sababu ananunua mzigo mkubwa. Na akiweza kununua kwa bei ya chini, ina maana yeye sokoni anaweza akapanga bei yoyote na hakuna mtu anaweza kucompete naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amenunua kwa bei ya chini. Kwa hiyo hiyo ndiyo nadharia kwa upana ya commodity business. Lakini sisi hatujajikita kwenye commodity business. Sisi tumejikita kwenye expert business, kwa maana biashara za kitaalamu. Tunaposema biashara ya kitaalamu tunamaanisha kwamba biashara ambayo imejikita kwenye utaalamu, kwenye kutatua changamoto za walengwa kwa kuzingatia utaalamu. Kwa hiyo huku tunachofanya kikubwa ni kwamba tunasema unatafuta soko fulani, unajenga utaalamu kwenye hilo soko, namna ya kulisaidia kutatua changamoto zake, kisha unatoa mafunzo ya bure, alafu unatoa program ya kulipia ambayo watu wanaweza kununua kutokana na utaalamu ambao wewe umeuonesha kwao, na sio bidhaa au huduma, kwa sababu ukijikita kwenye kutegemea bidhaa au huduma peke yake unajiweka kwenye ushindani. Sijui kama umenielewa kidogo mchanganuo wa hizi aina mbili za biashara na aina ya biashara ambayo sisi tunajikita nayo. Sisi tumejikita kwenye expert business, kwa maana biashara ya kitaalamu. Okay, kwa hiyo mada yetu ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata wazo zuri la biashara au idea nzuri ya biashara kama ambavyo tuliwajulisha mchana leo. Katika kutafuta idea nzuri ya biashara, hasa idea ya biashara ya kitaalamu mtandaoni, kitu cha kwanza cha msingi cha kuzingatia ni kuchagua soko unalotaka kulihudumia. Watu wengi wanapoanzisha biashara au wanapofikiria biashara, wanafikiria kila mtu atakuwa mteja wao au wanataka kila mtu awe mteja wao. Ukweli ni kwamba sio kila mtu ni mteja wako. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwenye kichwa kwamba sio kila mtu ni mteja wako, na unatakiwa uchague mteja ambaye unataka kufanya naye kazi, sio kila mtu awe mteja wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi zaidi katika kutafuta wazo zuri la biashara, hasa biashara ya kitaalamu mtandaoni, ni kuhakikisha unachagua soko unalotaka kulihudumia. Kwa nini nasema unatakiwa uchague soko unalotaka kulihudumia? Kwa sababu wengi huwa wanaamini kila mteja ni mteja wake. Sasa nataka uangalie huu mfano nitakaokupa. Kuna kampuni mbalimbali ambazo zinatoa bidhaa mbalimbali. Kuna Bakhresa ana products zake za soda. Moja kati ya soda ambayo anatoa ni Azam Cola. Natamani kusikia wewe mara ya mwisho umekunywa lini Azam Cola? Moja kitu ambacho natamani wote tufahamu ni kwamba kwa kuwa baadhi yetu hatutumii au hatukumbuki au tumesahau hata lini tulitumia, haimaanishi kwamba mzalishaji wa bidhaa hizi hauzi. Mzalishaji wa bidhaa hizi anauza, tena anauza sana, ana make a lot of money, good money. Lakini kilichopo ni kwamba yamkini wengi mliopo hapa, nyinyi sio soko lake, nyinyi sio watu wanaowalenga. Sio kama unaelewa, nyinyi sio soko lake na nyinyi sio watu wanaowalenga. Kwa hiyo Ni muhimu, na yeye anajua kabisa kwamba wewe sio soko lake, wewe sio mtu anayemlenga. Yeye kuna watu anawalenga. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba you need to be strategic, ujue kabisa, uchague soko ambao unataka kufanya nalo kazi. Usiseme kila mtu unataka kufanya naye kazi, hapana. Yaani ukienda kwa watu wa masoko wa Bakhresa wanajua kabisa aina ya wateja wanaowalenga. Unaweza kukuta aina ya wateja wanaowalenga ni wateja ambao wanapenda labda quantity, yaani wao quantity ni kitu cha kwanza, wingi wa kinywaji ni kitu cha kwanza compared to quality. Umeona? Kwa hiyo wao wanachojitahidi ni kwamba product yao yoyote labda iwe na quantity kubwa. Huo ni mfano tu, but they have a lot of factors. Wana factors tofauti tofauti. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata wewe unapofanya biashara yako ni muhimu kuchagua soko unalotaka kufanya nalo kazi. Usiseme kwamba mimi nitaenda kufanya kazi na kila mtu. Ukisema mimi nitaenda kufanya kazi na kila mtu, utajiweka kwenye ushindani. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi sana kuwa specific. Chagua soko ambalo unataka kufanya nalo kazi. Sasa inawezekana unajiuliza nitawezaje kuchagua soko au nitawezaje kupata masoko ambayo naweza kwenda kufanyia kazi. Kwenye kuchagua soko kuna vitu vinne vikubwa ambavyo unaweza ukaviangalia vikakusaidia wewe kuweza kuchagua soko ambalo unataka kufanya nalo kazi. Sasa hapa unaweza ukaanza na kitu kimoja kikubwa. Unaweza ukaanza na tunasema interest. Wewe uko interested na nini? Unapenda nini? Unaweza kuangalia wewe binafsi unapenda nini, au interest zako au passion yako, kwamba wewe kile unachopenda unaweza kukichagulia kikawa sehemu ya wewe sababu ya kuchagua nini, ya kuchagua soko. Sawa. Kwa hiyo nimeshaelewesha umuhimu na faida ya wewe kuchagua soko, kwamba usiseme tu unataka kufanya kazi na kila mtu. No, that doesn't really work. Lazima uspecify watu ambao unataka kufanya nao kazi ili kusaidia pia kuondokana na changamoto ya nini, ya ushindani. Then najua kutakuwa mlikuwa mna maswali kwamba nawezaje sasa kuchagua soko, kwamba aidha nichague kundi gani la watu. Sasa ninaposema soko ninamaanisha kundi la watu wenye sifa ambazo zinafanyaje, zinalandana. Kundi la watu wenye sifa zinazolandana. Sasa mfano inaweza ikawa labda walimu wa shule za msingi, hiyo inaweza likawa ni kundi moja. Mfano wa pili inawezekana ni marubani, hasa labda marubani wa ndege ndogo, labda marubani ambao wanaendesha ndege ndogo, hilo linaweza likawa kundi lako. Soko linaweza likawa ni, linatakiwa liwe ni kundi fulani la watu ambao wana sifa zinazolandana. Nimetolea mfano wa kwanza walimu wa shule za msingi. Mfano wa pili nimetolea marubani wa ndege ndogo. Mfano wa tatu wanaweza wakawa wakulima wa let's say wa karanga, au wanaweza wakawa wanafunzi wa vyuo vya engineering. Umeona? Kwa hiyo ni kundi la watu ambao wana sifa ambazo zinafanyaje, zinalandana. Umeona? Au inaweza likawa let's say wanasiasa, au inaweza ikawa wataalamu wa afya. Umeona? Kwa hiyo haya ni makundi ya watu ambao wana sifa zinazofanyaje, zinazolandana. Sasa tunakuja kwenye main point ya namna ambavyo unaweza ukachagua soko la kufanyaje, la kulihudumia. Sasa kitu cha kwanza ambacho unaweza ukatumia kuangalia soko au kuchagua soko ni ile passion au interest ulionayo, kwamba wewe unapenda nini, kwamba kila mmoja kuna kitu ambacho unajua unakipenda, na tunasema ukiachana na mambo aidha ya elimu au imani, kuna muda kuna vitu una search ambavyo yani ni wewe tu ndio huo una search. Kwa mfano, kuna watu mimi nafahamu wanapenda boxing, kwa hiyo unakuta muda wake mwingi akiwa online anaweza kutumia kusearch kuhusu boxing. Kuna mwingine anapenda digital. Kwa mfano kama mimi napenda mambo ya digital na ujasiriamali. So most of the time nikiingia YouTube ndo vitu ambavyo na search. Nikiingia Google ndo vitu ambavyo na search. Kwa hiyo hicho ni kitu napenda, yani it takes my time, yani nafurahia kufanya hicho kitu. Na ni kitu ambacho yani kinatoka ndani, umeona. Na nitakwambia kitu kimoja, kwa mfano mimi nimejoin Online Profits, sikufanyiwa interview. It's just I joined the team kwa sababu Dr. Saidi aliona Andrew ni mtu ambaye ana criteria za kufanya kile ambacho nafanyaje nataka, na niliweza kujoin kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hichi kitu nilikuwa nakipenda, so I like it from inside, so I enjoy doing it. Kwa hiyo hiyo ni interest yangu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia, je, uko interested na nini? Kuna mwingine yuko interested na mapishi, yaani akiingia online YouTube he searches or she searches a lot about. Kuna mwingine yuko interested na mapambo, kuna mwingine yuko interested na watoto. So vitu viko vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, je, wewe interest yako ni nini? Kwa mfano mtu anaweza akaona interest yake labda ni mapishi, then kama mapishi, watu gani ambao wanaweza wakawa interested na mapishi? Kwa hiyo kwa mfano mapishi tunategemea wengi ambao watakuwa wanafollow kwenye kundi la mapishi, let's say labda ni wanawake. Sasa unaweza ukajichagulia kakundi hapo kwenye wanawake specific kwenye criteria zipi. Kwa mfano unaweza kusema wanawake labda ambao ni, unaweza kuchagua kundi la wanawake ambao ni wafanyakazi wa ofisini. Then hilo linaweza likawa ni kundi lako la kwanza ambalo unataka liwe soko unalotaka kufanyaje, Kulihudumia. Kwa hiyo kwa mfano kama mwingine labda ni mwalimu, unaweza kusema walimu, au kama mwingine uko interested let's say na ufugaji, unaweza ukasema wafugaji kuwa soko lako, na nashauri uingie ndani zaidi uspecify wafugaji wa nini. Kwa hiyo unaweza ukapick wafugaji wa kuku. Mwingine naye yuko interested na ufugaji lakini akapick wafugaji wa samaki. Mwingine yuko interested na ufugaji lakini akapick let's say wafugaji wa sungura. Kwa hiyo unaweza ukachagua soko kwa kuangalia kigezo cha nini, cha interest ambayo wewe uko nayo au kitu ambacho wewe unafanyaje, unapenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoweza kuangalia kama nilivyoelezea ni interest. Wewe unapenda nini? Umeona? Kwa sababu ukienda kwenye kitu ambacho wewe unapenda itakuwa rahisi kukifanya kwa sababu hauhitaji push sana. Yaani hata kama vitu vingine haviko poa still unaweza kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka ndani, unakipenda. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo unaweza ukachagua soko. Kwa hiyo ukaangalia uko interested na nini na watu gani wanaweza kawa wana uhitaji wa kitu cha namna hiyo, then unachagua soko lako. Kitu cha pili ambacho unaweza ukatumia kwenye kutafuta soko ni ujuzi ambao uko nao. Na hapa napozungumzia au naposema neno ujuzi, hapa simaanishi ile elimu ya darasani au professional yako. Anazungumzia tu ule ujuzi ambao umeupata kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi nyumbani ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini pia ni wafugaji wa kuku wa kienyeji. So huo ni ujuzi ambao mimi najua some in and out za vitu vya namna hiyo. Lakini pia mimi nina ujuzi wa digital marketing, kwa maana namna ya kupata wateja mtandaoni. Lakini pia nina ujuzi kwa mfano wa kufanya live streaming, kwa mfano kama hivi nafundisha online, wewe uko nyumbani kwako, tunajifunza, I know how to do it. Kwa hiyo maanake nini? Kwamba namna ya pili ya kuchagua soko lako ni kwa kuangalia kitu gani unaweza kufanya. Sasa hapa simaanishi ulichosomea, kinaweza kawa haujasomea. Kwa mfano mimi live streaming sio kitu ambacho nimefundishwa shuleni, I just learned katika safari ya maisha yangu. Inawezekana kuna mtu mwingine anatamani kufanya hichi ninachoweza kufanya lakini hajui. Kwa hiyo mimi naweza kuangalia, je, watu gani wanaweza kawa hichi kitu ni cha muhimu kwao. Kwa mfano naweza nikachagua wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za mtandaoni, lakini wafanyabiashara gani? Wafanyabiashara ambao wamejikita kwenye biashara za ambazo zimejikita kwenye upande wa elimu. Let's say mfano coaches, mentors, yeyote ambaye anafundisha mtandaoni. Hilo linaweza likawa soko langu, umeona, ambapo nini namsaidia kufanya, ina maana nitaenda kufanya assessment na kujua nini anafanya. Kwa hiyo ninatumia ujuzi wangu kuweza kufanyaje, kuchagua soko. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia, je, una ujuzi wa nini? Kwa mfano mimi nina ujuzi kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa ina maana ule ujuzi wangu unaweza kunisaidia kuchagua soko. Nikachagua soko gani? Nikachagua soko la wafugaji wa kuku wa kienyeji. Umeona? Kwa hiyo ule ujuzi nilionao unaweza kunisaidia kufanya kitu fulani. Mfano mimi nina ujuzi kwenye ujasiriamali, najua some ABC. Naweza nikachagua hilo kuwa, naweza nikachagua wajasiriamali kuwa soko langu kwa sababu nina ujuzi kwenye nini? Kwenye hiyo area. Nakumbuka hapa ninachozungumzia naposema ujuzi simaanishi kile kitu ulichosomea darasani. Ni kile kitu ambacho umekipata by life experience. Kwa hiyo hicho kinaweza kusaidia kuchagua soko lako. Kwa hiyo kama mtu ana ujuzi kwenye let's say kilimo, ina maana anaweza kuchagua wakulima kuwa soko lake. Mwingine ana ujuzi kwenye kutunza kumbukumbu za biashara, ina maana anaweza kuchagua wafanyabiashara labda wadogo kuwa kundi ambalo anaweza kutaka kufanya nalo kazi kwenye biashara. Kwa hiyo hapo tumeangalia kigezo cha pili ambacho kinaweza kusaidia wewe kuchagua soko ambalo unaweza kwenda kutafutia idea ya biashara, kwa sababu cha kwanza tumesema lazima uchague soko, sio soko likuchague wewe, wewe ndio unachagua soko. Then kitu cha tatu ambacho unaweza kikakusaidia kwenye kutafuta soko au kupata soko la biashara ambalo unaweza kwenda kutafutia idea ya biashara, nasema ni elimu au professional yako wewe. Kwa hiyo kwa mfano mwingine labda ni mwalimu. Kwa hiyo kwa kuwa professional yako ni mwalimu, labda ni mwalimu wa let's say wanafunzi wa sekondari, unaweza ukachagua soko la wazazi wenye watoto wanaosoma shule za serikali au kuwa soko la. Au unaweza ukachagua wazazi wenye watoto wanaosoma sekondari kwenye let's say international school. Umeona? Kwa hiyo you can pick market kwa kuangalia professional yako. Kwa mfano wewe ni mhasibu, unaweza ukachagua wafanyabiashara wadogo kuwa soko lako, au wafanyabiashara wa kati kuwa soko lako, au wafanyabiashara wakubwa kuwa soko lako. Lakini inawezekana wewe let's say ni baharia. Kwa kama wewe ni baharia, unaweza ukachagua either mfano kama wewe ni baharia unaweza ukachagua soko labda la watu wanaotaka kujifunza kuogelea au watoto wanaotaka kujifunza kwa nini kuogelea. Mwingine inawezekana wewe by professional umesomea uvuvi, unaweza ukachagua wavuvi kuwa soko lako. Au wewe by professional umesomea IT, unaweza ukachagua wafanyakazi wa ofisini ambao wanatumia kompyuta kama sehemu yao ya kazi kila siku kuwa soko lako. So you can pick market, lakini unakuwa unaangalia key point ni hapa, tunaangalia elimu ambayo uko nayo, umesomea shule. Kwa hiyo hiyo inaweza ndio inakuwa msingi wa kuangalia wewe uchague kundi gani la watu kufanya nalo kazi, lakini ni muhimu ukawa specific kwamba mimi nitafanya kazi na wafanyabiashara wadogo, mimi nitafanya kazi na wafanyabiashara wakubwa. Na pia unapoweza kwenda kuwa specific zaidi na kusaidia. Kwa mfano mwingine anasema mimi nitafanya kazi na wafanyabiashara wadogo lakini ambao wako kwenye sekta ya nini, ya let's say ya madawa. Kwa hiyo ina maana unakuwa umejitofautisha sana, yaani unajitoa kwenye ushindani kwa sababu unakuwa una kakundi kako very specific ambako kanaweza kukusaidia kupata idea nzuri ya biashara, lakini pia unakuwa umejitoa kwenye ushindani mwingi kwa sababu umejikita kwenye specific market. Kitu cha mwisho ambacho unaweza ukakitumia kuweza kuchagua soko ni unaweza kuangalia wewe binafsi katika safari yako ya maisha una network sana na watu gani au unakutana sana na watu gani. Kwa mfano unakuta mwingine kulingana na kazi yake anaweza akajikuta labda anakutana sana na wafugaji. Mfano anaweza akawa mhasibu, lakini ni mhasibu kwenye kampuni ambayo inadili na wafugaji. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine, hawa ni watu ambao wana network. Kwa mfano kama mimi na network sana na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao mtandaoni. Kwa hiyo hilo unaweza kulichagua kuwa soko langu, kwa sababu hao ndio watu ambao wana spend nao muda mwingi online, na I hear some cases, changamoto zao na nini na nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hilo naweza nikachagua kuwa soko langu. Lakini kuna mwingine ana interact sana labda let's say na wazazi kutokana na shughuli zake za kila siku. Umeona? Ana interact na wazazi ambao let's say wazazi wa wanafunzi ambao labda wako O level au wako chuo, whatever the thing, umeona? Kwa hiyo kama uko kwenye hiyo network, ina maana unaweza ukaichagua kuwa nini? Kuwa soko lako. Kwa mfano mwingine let's say ni mfanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo ina maana in one way or another ana interact sana na wafanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo ina maana hilo anaweza akachagua kuwa soko lake. Kwa hiyo mwingine let's say anadili na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo let's say either wana wahandisi wanaojenga majengo wanaweza kawa network yake, au watu ambao wanajenga nyumba, yani mtu anataka kujenga nyumba yake, au ni baadhi ya watu ambao wana interact nao sana. Kwa hiyo anaweza kuchagua hilo kuwa soko. Kwa hiyo jambo ambalo jingine ambalo la nne ili ambalo unaweza ukalitumia kuweza kuchagulia soko lako, tumesema ni wale watu ambao una network nao sana. Mwingine ni mwalimu, ina maana ana network na nani? Na walimu, anaweza kuchagua hilo kuwa soko lake. Mwingine ni mwanasheria, anaweza kuchagua wanasheria kuwa soko lake. Sasa hapo I hope mpaka kufikia hapo kila mmoja ameelewa namna ambavyo anaweza kufanyaje, anaweza kuchagua soko analotaka kufanya nalo kazi. Sasa baada ya kumaliza hapo, okay, Grace 9 naona amecomment na ndio. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya baada ya kuwa umechagua soko, na mara nyingi tunasema at least chagua masoko mawili, alafu then ukishayapata masoko mawili utayafanyia survey kuweza kujua changamoto zao na utapata idea, then ndo utatest soko A na soko B, alafu utakaloona umeweza kulisaidia zaidi ndio unaweza ukaifanya kuwa biashara yako ambayo unaendelea kuifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo at least katika hili zoezi chagua masoko mawili ambayo unataka kufanya nayo kazi, alafu uweze kufanyaje kuendelea. Sawa, kutokea hapa hatua inayofuata baada ya kuwa umeshachagua soko lako ni kuweza kulist watu 30 mpaka 100 unaowafahamu ambao wako kwenye soko hilo. Kwa mfano kama mimi let's say na naweza nikasema kwa kuwa na network sana na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mtandaoni, hilo linaweza likawa soko langu. Kwa hiyo nitachagua hilo kama soko A, alafu nitachukua karatasi nitaandika soko B, labda nitachagua wafugaji wa kuku wa kienyeji kuwa soko langu, soko B. Kwa hiyo naweza nikaandika wafugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo nimeshapata masoko yangu. Then na list kwenye kila soko naandika majina ya watu 30 mpaka 100 ambao nawafahamu wapo kwenye hilo soko. Kwa hiyo kwa mfano kwa wafanyabiashara wanafanya biashara online, kwa ina maana nitalist majina yao ambao wale nawafahamu au tunafahamiana. Kwa hiyo nitalist wa kwanza mpaka wa 30 mpaka 100 kama hiyo idadi inafika. The same na kwa wafugaji wa nini? Wa kuku wa kienyeji. Ukishafanya hivi ina maana utakuwa specifically unajua kabisa hawa ni watu ambao wanaweza kuwa wateja wangu. Kwa hiyo usitake kuumiza kichwa sana. Ninachojaribu kufanya hapa ni kukurahisishia straightforward upate idea na upate watu ambao watakuwa ideal wateja wako, then tuendelee mbele. Kwa hiyo hatua ya pili, hakikisha una list watu 30 mpaka 100 ambao wapo kwenye hilo soko. Naanza na wale ambao unafahamiana nao, itakuwa rahisi kwa sababu itakuwa rahisi kuwazungumza nao, kuwauliza maswali na vitu vya namna hiyo. The next step baada ya hapo, unachotakiwa kufanya ni kuwauliza maswali walengwa wako ambao wako kwenye hilo group. Kwa hiyo usha list watu wako 30 mpaka 100, unawajua kwenye soko hili, hawa ndo watu ambao wana fit criteria za kuwa wateja wangu kwenye soko hili na hawa ndo wanao. Then baada hapo unatakiwa waulize maswali ili uweze kujua tatizo sugu linalowatatiza ambalo wako tayari kulipia. Maana yake nini ninasema hivi? Watu wengi wanaumiza kichwa wanavyofikiria idea ya biashara, kwamba idea ya biashara ni nini, napataje, anaanza kuumiza kichwa yeye mwenyewe. Ukweli ni kwamba idea ya biashara, hasa idea nzuri, tunaposema idea nzuri ya biashara, maana yake ni kwamba ni tatizo sugu ambalo watu linawasumbua, ambalo wako tayari kulipia kupata tatizo yake. Kwa hiyo wewe ukiweza kulijua tatizo sugu la walengwa wako ambalo wako tayari kulipia kupata utatuzi wake, ina maana hiyo tayari ni idea nzuri ya biashara, kwa sababu hao watu wana hilo tatizo na wako tayari kufanyaje? Kulipia kuweza kupata utatuzi wake. Kwa hiyo hiyo tayari, that's the meaning of idea ya biashara. Kwa hiyo nini sasa unachotakiwa kufanya? Wewe unachotakiwa kufanya ni uwaulize hao watu ambao umewalist 30 mpaka 100, wapigie simu au kama unaona ana kwa ana unauliza. Sasa kwenye kuwauliza unaweza ukaangalia vitu viwili, either ukawa general au ukawa specific. General inaweza ikawa hivi kwamba let's say ume clarify kwamba bana, mimi nataka kudili labda na wafugaji wa kuku wa kienyeji, then utawauliza kwamba swali linaweza likawa either kwenye maisha yao general, kwamba ni changamoto gani sugu inayowatatiza kwa sasa kwenye maisha yao, kwa hiyo watakuambia. Au unaweza ukawauliza, je, ni tatizo gani sugu linalowatatiza kwenye issue specific. Mfano, ni tatizo gani sugu linalokutatiza kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji? Kwa hiyo hiyo ni specific, lakini general ingekuwa ni kundi hilo hilo, ila unachouliza unauliza ni tatizo gani sugu linalokutatiza kwa sasa kwenye maisha yako. Kwa hiyo yeye atafanyaje? Atasema. Sasa kwa hiyo hapo kuna utofauti mwili, kuna kwenda general au kwenda specific. Kwa kwenda specific unakuwa umewafungia kwamba ni issue gani, labda kwenye ufugaji wako wa kuku au kwenye mradi wako wa kuku, lakini general unawauliza kwenye maisha yao kwa ujumla. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachagua kuwa specific au kuwa general kwenye kuuliza swali lako. Lakini kwa kuwa tuna hawa watu wote wana sifa zinazolandana, mfano kundi A ni let's say wafugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo tunategemea ukiwauliza hizo swali general au specific, wengi majibu yao yatakuwa yanalandana, kwa sababu hawa watu wako kwenye kundi moja. Yaani tumesema wote ni wafugaji wa nini? Wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo wana sifa zinazofanya zinazolandana. Kwa hiyo tunategemea majibu yao kwa namna moja au nyingine yatakuwa yanafanyaje? Yanalandana. Na ina maana hata ile changamoto sugu watakayoitaja kuna ambayo moja itakuwa wengi wamefanyaje? Wameitaja. Sasa ikitokea hiyo ambao wameitaja wako tayari kulipia, ina maana tayari that could be a good business idea. Kwa hiyo issue ya msingi ni kwamba hawa watu uliowa list inabidi either wapigie simu au waonane nao ana kwa ana, waulize either specific au general, ni kitu gani ambacho sugu kinawasumbua kwa sasa katika either maisha yao au katika kwa mfano miradi ya kuku au kama katika biashara zao au katika elimu zao, wherever the thing, kulingana na soko lako na kitu unachotaka kwenda kufanya nao. Majibu ya wengi ndiyo yatadetermine idea ya biashara yako ni nini. Kwa hiyo hii hatua ni unawauliza maswali ambapo utachagua either being specific au being general, kwamba ni changamoto gani sugu ambayo inawakumba kwa sasa ambao wako tayari kufanyaje kulipia kupata utatuzi wake. So ukiona au general kwa kudefine kwamba tatizo ambalo linawakumba wengi na wako tayari kulipia linaweza kuwa idea nzuri ya biashara. Kwa hiyo utakapoona wengi wamejibu tatizo lao sugu ni tatizo fulani na wako tayari kulipia, na ni muhimu pia kuwauliza wako tayari kulipia mpaka shilingi ngapi pia, ili uweze kuelewa kwamba can it be profitable business na kitu cha namna hiyo. Lakini pia unaweza ukawauliza hata ni utatuzi wa namna gani wanaohitaji, kwa sababu kwa mfano, nitolee mfano, mfanyabiashara ambaye anafanya biashara online ni tofauti na mfanyabiashara anayefanya biashara offline, ambaye hategemei mitandao. Kwa hiyo wanawezekana wote ni wafanyabiashara, lakini je, anatumia njia gani kutafuta wateja? Hiyo inaweza ikapelekea utofauti kwenye changamoto ambayo atakwambia, kwa sababu kila mmoja ana solution yake ambayo anafanyaje, anahitaji. Kwa hiyo maanake nini? Maanake ni kwamba ni muhimu usikilize wale watu unaowauliza, wengi wanasema tatizo ni nini, kwa sababu ukienda kwenye tatizo ambalo linawakumba wachache, kuna high probability usifanyaje, isiwe biashara nzuri, kwa sababu kama katika watu 100 ni mmoja au wawili wana hiyo tatizo, ina maana inaweza isiwe good business. Lakini unapoona wengi kati ya wale uliowauliza umeona linajirudia rudia, hiyo ni tatizo kwao na wako tayari kulipia na wanahitaji, umesikia exactly wanakuambia wanahitaji utatuzi wa namna gani, kwa sababu Kila mmoja ana solution ambayo anafanyaje, anahitaji. Mfano nasema, kwa mfano kama mimi nimezoea kufanya biashara, yani all my works are online, yani vitu vingi nafanya online. Kwa hiyo sio mtu wa kutembea sana, sio mtu wa kumove sana. Manake nini? Manake mimi ninapohitaji products, naweza nika prefer sana kuwa na let's say delivery mpaka nyumbani kwangu, au naweza nikawa si prefer kufanya vikao vya ana kwa ana, yani naweza nika prefer kufanya online kama hiyo. Kwa hiyo na ni mfanya biashara, nafanya biashara online, lakini nina preferences ambazo mimi ninazo. Kwa hiyo maanake nini? Maanake ni kwamba waulize ujue wengi wanasema changamoto yao sugu ni nini kwenye issue husika au general, lakini pia uweze kujua wanahitaji utatuzi wa namna gani, kwa sababu kila mmoja ana utatuzi ambao anafanyaje, anaouhitaji na katika namna anayohitaji. Kwa hiyo ni muhimu pia kusikiliza hilo, ili unapoenda kuwatafutia utatuzi wa hiyo changamoto ulete utatuzi ambao wao wanafanyaje, wanauhitaji. Umeona? Then pia lazima usikilize, je, wako tayari kulipia? Kwa sababu mtu anaweza akawa na tatizo, lakini kama hayuko tayari kulipia, hakuna biashara, hakuna biashara. Otherwise kuwe kuna mtu mwingine analipia. Ndio kuna msemo mmoja unakuja unasema there is no free lunch in economics, yani kwamba kama sijakosea ni kwamba hakuna chakula cha bure, kwa maana ya ukiona kuna sehemu kuna event unaambiwa chakula ni bure, ni kwamba kuna mtu amelipia. There is no way kwamba kitakuwa ni bure, no. Kuna mtu anafanyaje, amelipia. Maana yake nini? Ni kwamba lazima ujue kwenye business model yako ikoje. Kwa hiyo ili upate successful business idea, lazima watu wawe tayari kufanyaje, kulipia. Na watu watakuwa tayari kulipia kama hiyo changamoto kwao ni sugu, ni painful kwao. So generally mpaka kufikia hatua hiyo, ukishaweza kujua kundi fulani la watu ambao wamechagua kama soko lako, ni changamoto gani sugu inayowakumba either kwenye issue specific au general kwenye maisha yao, na utatuzi wanaotaka, lakini pia kama wako tayari kulipia, that's a good sign kwamba hiyo ni idea nzuri ya biashara. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umepata idea nzuri ya biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari unajua watu fulani, ili ni tatizo ambalo wako nalo na wako tayari kulipia, lakini pia wanahitaji utatuzi wa namna fulani. Kwa hiyo kinachobaki wewe ni tunasema ni kutest idea yako. Kinachobaki baada ya hapo ni kuifanyia testing, kwa sababu ukishakuwa umeipata, kwa maana unakuwa ushaelewa kwamba tatizo kundi fulani la watu fulani lina tatizo fulani sugu, wanahitaji utatuzi wa namna fulani na wako tayari kulipia mpaka kiasi. Kwa hiyo ukishafika mpaka step hiyo, unakuwa tayari umepata idea nzuri ya biashara, kwa sababu kuna kundi la watu ambao wako tayari kulipia kusolve hiyo changamoto yao sugu. Then step baada inayofuatia baada ya hapo ni kutest idea yako ya biashara, kwa sababu hautakiwi kwenda kuchukua a lot of capital, a lot of time, kwenda kuinject mahela mengi sehemu alafu bila kutest, kwa sababu idea inaweza ikawa nzuri, lakini ukitest ndio unapata uhalisia kwamba je, people wanaweza wakalipia, watu wanaweza wakalipia serious, kwa sababu kuna mtu kukwambia niko tayari kulipia, alafu ikifika wakati wa kulipia ukawa unaona anaingia kushoto unatokea kulia. Kwa hiyo you need to test. Kwa hiyo baada ya kuwa umepata idea ya biashara, kuna unahitajika ufanyaje, uweze kuitest idea yako. Asanteni sana guys, niwatakie usiku mwema, alamsiki.